Niseme kitu kimoja, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatutaka hivi. Ndio maana wale watu nilikuwa nawaambia wabaki, ili neno nilikuwa nataka kuliweka mwisho. Umeelewa? Ni sunna iliyothibiti. Ukija msikitini siku ya Idi na njia, usirudi na njia ile, badilisha njia, uje na njia nyingine ikufikishe nyumbani. Mswalini Mtume Muhammad. Nimesemaje? Kama umekuja kutoka Kinondoni na njia fulani, sasa rudi Kinondoni na njia nyingine. Hii ni sunna iliyothibiti, na maana yake kubwa ni nini? Tangu unatoka nyumbani unakuja huku, njiani kulikuwa na malaika wanakupongeza, wanakuombea Mungu, wewe ukuwaona. Wengine wanakugusa kabisa kwamba mtu mtukufu, wanaona raha. Sasa kuna wengine wako mitaa mingine, naye kapate baraka zao. Mswali Mtume Muhammad. Umewapata hawa wa Mkwajuni kuja hapa, sasa wapate Wafaya, Salenda Bridge kule nyuma, urudi tena. Hata wewe unaotoka hapa Mikumi, si umekuja hivi? Sasa pita hivi. Wapo wanakuombea Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sunna iliyo thibiti, na usidharau jambo hili Idibaka. Sawa sawa. Sasa wewe umekuja kutoka dukani, umepitia hivi, sasa tokea huku nikuone unafanya hivyo. Tumeelewa sasa? Haya, mzee Ali Kasim ulipitia mlango huu kuja hapa, sasa nenda vile urudi kule. Na ukitoka nyumbani tafuta yule dereva wako wa bodaboda apite njia nyingine. Mswalini Mtume Muhammad.